Sasa ameondoka Stephane Aziz Ki. Unaiona nafasi ya Faisal kurudi tena Young Africans kwenda kuziba hilo pengo?
Uwezekano mpaka sasa ni mkubwa of course. Kwa namna nilivyojaribu kupekua pekua, yes, uwezekano wa Faisal kurudi Yanga ni mkubwa. Na kitu ambacho nimesikia Yanga wamemwahidi Faisal kwamba watatengeneza timu inayomzunguka Fei kama walivyotengeneza timu ambayo inamzunguka Aziz Ki last season. Kwa hiyo wao wanasema watatengeneza timu ambayo itakuwa inamzunguka yeye. Kitu ambacho kwangu mimi naamini is a big failure. Yaani kama kuna kitu Yanga atakuwa amefeli, basi ni kutengeneza timu ambayo inamzunguka Fei. Kwa sababu kama wanatengeneza timu ambayo inamzunguka mtu ambaye sio clinical, usitegemee kupata chochote kile kwenye maisha yako. Yaani Aziz Ki timu ilifanya vizuri last season kwa sababu Aziz Ki ni clinical. Umeona?
Yani kama vile ambavyo unaweza kusema labda Al Nassr, namna ambavyo
Umeona?
wana struggle Ronaldo akicheza na Ronaldo asipokuwepo.
Na Ronaldo asipocheza. Yes, umeona. Sasa yaani bora hata Nassr advantage alionao ni kwamba Ronaldo ni clinical player ambaye ukimpa nafasi mbili anaweza akascore zote au akascore moja.
Unaweza kuona kuna tofauti kubwa sana.
Sasa are we sure kwamba Faisal ni clinical? Yaani umeona?
Lakini nadhani unajua ni mpira wa zamani tu ndio ulikuwa ni kwamba tucheze tumzunguke mtu fulani, ni mpira wa kizamani.
Tumzunguke fulani.
Japokuwa tumeona kuna baadhi ya timu ambazo zinafanya hivyo, lakini unaona ile struggle yao ambao wanakutana nayo.
Mimi sasa katika hilo ndio mimi bado naamini ni kwamba iko kipengele tu ni kwamba Yanga tu anajaribu kumshawishi Faisal ajiunge kwao. Lakini siamini pia kama Yanga Faisal akienda Yanga ndio utatengeneza timu ambayo inamzunguka yeye.
Kwamba anakutana vile vile na ugali sukari.
Unajua kwa mfano kama hivi ilikuwa ni Mbappe ndio ambao alikuwa kwenye ile bodi ya PSG, alikuwa anaingia kwenye mkutano, alikuwa anampa ile nafasi ya kutoa nini unasema nini kama maoni kwenye aina ya wachezaji ambao
Ya PSG alikuwa anaingia kwenye mikutano. Maoni wanatakiwa wanunuliwe. Nakumbuka Neymar pia aliwahi ingia contract na PSG kwamba hataki kufanyia rafu akiwa mazoezini. Umeona? Sasa can you imagine, yani kwa hiyo mazoezini asikabwe, yani aende tu kwenye mechi aende akacheze akawe hivyo basi tu. Sasa
ni vitu ambavyo unaviweka kumvutia mchezaji, lakini kwa asilimia kubwa sidhani kama vinatekelezeka, kwa sababu ukisema vitekelezeke, maanake kwanza unaigawa timu, si ndio?
haviwezi kutokea na kwa sababu kiuhalisia yes ndio. Kwa sababu imagine labda Faisal anakuja hapa kutengeneza timu ambayo inamzunguka Fei, alafu na Pacome tayari uwanjani.
Unaigawa timu na watu wote wanajua kwamba huyu mchezaji kapewa majukumu fulani.
Umeona?
Kwa hiyo kuna ile namna watu wanaweza kukuchomesha.
Yani
Unakumbuka kipindi kile Shevchenko alivyoenda Chelsea.
of course yes, nakumbuka.
Of course, yani sio kwamba alikuwa na kiwango kidogo, lakini kwa sababu alikuwa rafiki ya bosi, kwa hiyo watu
Umeona? Alikuwa mchezaji mzuri, ila ule upendeleo aliopewa rafiki wa bosi, yes ndio. Umeona? Inasemekana alikuwa shemeji yake kabisa, sijui umeona. Sasa
wakaamua kumchomesha.
kwa hiyo yani mimi kuna namna naona kama Yanga kweli watafanya hivyo timu imzunguke Fei itakuwa ni miongoni mwa Fei, lakini of course nimejaribu pia kufuatia hata dili la Simba kwa Fei. Ukiangalia hakuna tofauti mkubwa sana kati ya Yanga walichokiweka Yanga na walichokiweka Simba kwa Fei. Lakini shida inakuja sehemu mbili kwa sababu kuna pande mbili kwenye dili la Fei. Simba wao wanadili na mama yake Fei, alafu Yanga wao wanadili na mchezaji mwenyewe. Umeona, kwa sababu ilisemekana pia hata Yanga walienda kuomba radhi kwa mamake Fei, lakini ni tetesi actually tu, lakini Fei yeye anaonekana kama yuko radhi kurudi Yanga, ila ndo lazima Aziz Ki aondoke. Sasa kwa sababu Aziz Ki anaondoka, kwa urahisi utakuwepo, ila haitakuwa na impact yoyote. Mimi kwa mimi sioni kama Fei saizi labda ukimchukua mpeleke Yanga, sikatai uwezo wa Fei, miongoni mwa the best player ambao tunao kwenye ligi yetu, lakini hana ile the direct impact ambayo Aziz Ki ameiweka pale Yanga, kwa sababu sio man of the moment. Yani simuoni Fei kama ni man of the moment, ili kwamba anaweza akaibeba Yanga mabegani mwake mwenyewe akaivusha kutoka stage moja kwenda stage nyingine. Sioni Fei akiwa anaweza
Kwa nini aliweka condition ya kwamba ili yeye arudi kucheza Young Africans lazima Stephane Aziz Ki aondoke? Alikuwa anaona kuna ufinyu wa yeye kupata nafasi mbele ya Stephane Aziz Ki ama kuna factors nyingine?
directly, yes. Sasa
Ukiangalia hata namna ambavyo kipindi kile alikuwa anacheza, ilimbidi Faisal ashuke chini kwenye nafasi ambayo haikuwa nafasi yake, lakini kwa sababu unajua ile inakulazimu ucheze.
Fei ashuke chini,
Hiyo ndio inanikumbusha kipindi kile Mascherano alipotoka Liverpool anaenda Barcelona.
unaenda Barcelona, imagine unapiki unapuyo.
Sasa utafanyaje?
Wewe unacheza wapi sasa?
Kabidi atoke kwenye midfield akacheza kama beki wa katikati ili tu imradi amecheza. Kwa hata Faisal pia ilimkuta hivyo, lakini kama sasa hivi manake Pacome pia anaweza akacheza namba 10 vizuri, umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini tena ukienda tena, akienda tena Yanga Possibility ya kucheza na ile namba 10 ambayo anataka yeye inaweza ikawa ni ngumu, ikawa ngumu kidogo, kwa sababu kuna mtu kama Pacome. Hatujajua status ya Chama msimu ujao itakuwaje, lakini tayari na mtu kama Pacome na tayari amesha prove kwamba kuna kitu anacho.
Yeah, anacho.
Kocha anaweza maamuzi anaweza kabakia kocha, lakini anaweza kama mimi nikiwa bado kama kocha wa Yanga nitamweka Pacome namba 10.
Naiona Young Africans ya msimu ujao kuwa ni Young Africans ya aina gani? Kwa sababu wachezaji ndo hivyo, wale takriban 6 ambao tuliwazungumza kwamba huenda wakaondoka, ndo hivyo. Stephane Aziz Ki unamcancel ama unamuondosha pale kwenye orodha. Wamebaki kina Diarra, kina Pacome tulimtaja pia. Pacome, Maxi Nzengeli, Mzize alikuwepo pia kwenye orodha, Diarra,
Of course, Nzengeli mwenyewe, Mzize. Yeah. The same pia tu kulikuwa na tetesi za MC Alger kumtaka Ibrahim Bacca pamoja na Prince Dube kwenda Kaizer Chiefs.
Haya, wachezaji hao, lakini bado at the same time bado kuna tetesi pia za kocha kuondoka. Yaani tutarajie kuiona Young Africans ya msimu ujao ikianza upya kwa asilimia kubwa kama hawa wachezaji wote wakifanikiwa kuondoka.
Hiyo kocha.
Yeah, of course, kwa sababu unajua hawa wachezaji wote ambao umewataja bado umemsahau mtu kama Aucho. Umeelewa?
Uwezekano wa Aucho pia kusalia Yanga ni mdogo sana.
Yeah, ni mdogo. Kwa hiyo hawa wachezaji wote ambao umewataja hapo wanaingia kwenye first 11 moja kwa moja. Kwa hiyo kwenye sehemu ya kocha hiyo haina shaka kabisa, kwa sababu siamini kama kocha wa sasa hivi wa Yanga anaweza akaendelea msimu ujao. Hiyo sina shaka nao. Lakini kwenye hao wachezaji ambao umewataja wachezaji sita, hizo ndio nasema labda kama ndo nguzo kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo akiondoka hawa maana yake lazima waje wengine. Tulishuhudia msimu uliopita sajili ambazo Yanga walizifanya. Niyo ni sajili moja tu ambayo ya Duke Abuya ambayo at least kuna kitu
Hata labda na Dube. Na
na Dube. Hizi ndo sajili mbili. Hizi ndo sajili mbili ambazo zilionesha au labda zimelipa, lakini the rest ni sajili ambazo tia maji.
out of hapo.
Kwa hiyo kuingia tena sokoni kwenda kusajili maana yake tena ni bahati nasibu. Na unaweza ukashangaa kama.